Wapendwa watawa wote na wengine tulioalikwa kwa nafasi fulani fulani katika tukio hili, tumsifu Yesu Kristo. Hongereni sana kwa sherehe hii nzuri na kubwa ya watawa. Kwa kweli ni sikukuu yake Yesu na mama yake Maria ambao wanaingia hekaluni, na sisi wengine kanisa likaona tupenyeze hapo hapo tuingie, kwa sababu na sisi tunaingia hekaluni kwa namna fulani fulani ambazo zinaweza kufanana na za Yesu na za Maria katika utume na utendaji wa kazi wetu. Sikukuu hii ambayo sio kosa kuita sherehe kwetu inafanyika baada ya kuwa zimepita siku 40 tangu tulipomuona Yesu akija katika hali yetu ya kimwili hapa duniani. Yaani kutoka Krismasi mpaka kesho itakuwa ni siku 40. Kwa sababu za kichungaji sisi tumeona ni vizuri tusherekee leo katika tukio hilo la kesho, lakini kwa hakika siku yenyewe rasmi ni kesho. Katika sherehe hii tumeangaziwa na neno la Mungu ambalo limetoka katika kitabu cha Malaki, waraka kwa Waebrania na Injili ya Mtakatifu Luka. Hakika masomo yote haya matatu yanajaribu kuelezea nini sababu na hasa msingi wa siku hii ya leo. Nabii Malaki anatumwa na Mungu kuwaambia wana wa Israeli juu ya sehemu ya ujumbe ambao tumeusikia kwa takribani miaka kwa karne ya 5 hivi, na Malaki tayari anaandika ujumbe huu wakiwa Waisraeli wana miaka 100 kutoka utumwani. Wapo katika nchi yao, na walipokuwa katika utumwa, wakati wanakaribia kuondoka, ukifuatilia vizuri unabii wake Isaya na hasa kitabu cha 3 Deutero Isaya, anaeleza bayana kuwa taabu na mahangaiko ambayo wameyapata wana wa Israeli wakiwa utumwani, walikiri wazi hawataki tena kumchezea Mungu. Na kwa sababu hiyo, kati ya ahadi walizoziweka kwa vinywa vyao wenyewe, la kwanza wangetamani kumjengea Mungu hekalu na ambapo ataweka sanduku la agano na watulie pale wamwabudu Mungu wa kweli, Mungu wa milele. Wamechoshwa kutangatanga na kuvurugwa na watu na kukimbia huku na kule, na kwa sababu hiyo hili lilikuwa ni moja kati ya maagano yao makubwa na ya pekee. Lakini la pili, kama vile makuhani nao walitambua nafasi yao ya kutokutimiza wajibu wao mkamilifu wa kuonya, kufundisha na kuwaelekeza wana wa Israeli vizuri, hata wakajikuta kuwa wameenda utumwani. Hao pia walikiri wazi kuwa walimkosea Mwenyezi Mungu na waliahidi wakiwa utumwani kuwa tutakaporudi katika nchi yetu, nchi ya ahadi, sisi tutatimiza wajibu wetu kikamilifu. Na wakawa wanaomba kweli siku hiyo itokee. Na wenyewe kwa ujumla wakatafakari kwa kina jinsi ambavyo wamemkosea Mwenyezi Mungu na wakaamua kurudisha maadili yale waliokuwa yamekosewa na kadhalika. Haya yote waliyafanya walipoingia katika nchi sasa ya kwao, waliporudishwa kutoka utumwani, walikaa katika ahadi hiyo takriban miaka 100. Na baada ya miaka 100 walianza kusema maisha si ndio haya. Makuhani wakaanza kutokutimiza wajibu wao, wakawa wanakula rushwa, wakawa hawashauri watu, wakawa wanaingia katika mambo yasiyofaa. Lakini pia wana wa Israeli nao kwa kukengeuka kwao, makuhani nao kwa kukengeuka, kwa kuangalia makuhani wao walivyokengeuka, Wana wa Israeli nao maadili yakashuka, wakawa watepetevu sana katika nyakati hizo. Na baadaye wakaona kuwa Mungu aliona kuwa inafaa sasa kumtuma nabii Malaki, ambaye ukiona wazi kuwa ni nabii ambaye anakuja katika nyakati za mwisho mwisho sana, karibu na kuja kwake Kristo, ambaye anatoa maagizo ya msingi kwa maisha ya wana wa Israeli. Na kati ya hayo ni sehemu hii ambayo tumeisikia leo katika somo letu la kwanza, ambapo Bwana anasema hivi: angalieni na mtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake ghafla. Anaongelea juu ya habari ya kuwa atakuja Masia, lakini kabla ya kuja kwake Masia tayari kuna mjumbe atakayetangulizwa kuandaa njia atakayokuja Masia. Unabii huu wa Malaki unakamilika alipokuja Yohani Mbatizaji kuiandaa njia kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa huyu Yohani Mbatizaji ameandaa, na wakati ulipotimia Bwana wetu Yesu Kristo amekuja. Na kama somo linavyosema, atakuja kuingia hekaluni akawa sehemu ya hekalu. Kwa hiyo hiki tunachokisherehekea leo tayari kilishaanza kuwa sehemu ya utabiri wake Malaki, hiyo miaka karibu 400 na kitu kabla Yesu hajazaliwa. Na ni ukweli kuwa sasa Yesu anakuja, anaingia kanisani. Anapokuja kanisani, lengo lake moja kubwa, kulitakasa hekalu, kuwafanya watu wawe na amani, wawe na upendo, waache mitazamo au mielekeo ile ya uongo waliokuwa wameipokea huko nyuma. Huyu ndiye Malaki. Kitabu cha Waebrania kinaelezea juu ya habari ya ukuu wake Bwana wetu Yesu Kristo na sadaka mbalimbali alizozitoa, ambayo ilikuwa ni lazima Bwana wetu Yesu Kristo aingie katika hekalu kwa kutoa sadaka za mtindo huu, na amefanya hilo kwa wema na upendo wake mkubwa sana. Kiini kabisa cha siku yetu hii ya leo tunachokifanya kinapatikana katika Injili ya leo, ambapo Yesu, Maria na Yosefu wanapelekwa hekaluni. Na hakika somo linaonyesha wazi kuwa hawa wazazi wawili ndio wanaompeleka mtoto wao hekaluni. Lakini ukirejea katika desturi au mila na desturi za Wayahudi, utakutana na ukweli kuwa sio tu Yesu alipelekwa pale, lakini ilimlazimu pia Maria atakaswe baada ya siku 40. Wayahudi walifanya hivi wakati ambapo mama amejifungua, basi aliwekwa ndani, akapewa anachohitaji huko ndani, na siku ya 40 ndipo ambapo aliruhusiwa na kutoka nje akaonekana na wengine, na ndio siku ambayo waliita ya kumtoa mtoto. Mila na desturi hii hata katika nyakati zetu wale wakubwa wakubwa kidogo wameikuta, hasa watu wanaokaa pwani pwani huko, unakuta kuwa mama akijifungua anakaa ndani mpaka siku 40, na siku ya 40 inaambiwa kuwa ndio siku ya kumtoa mtoto. Wakati mwingine tunafikiri kuwa ni taratibu ambazo sisi tumezianzisha au baba zetu au babu zetu, lakini hizi zote tunaziiga kutoka kwa Wayahudi miaka mingi sana huko nyuma. Yesu anatolewa hekaluni. Yesu anapelekwa hekaluni kutokana na mila na desturi za Kiyahudi, lakini kuna jambo la ziada ambalo linafanyika katika hekalu. Anatokea huyu Simeoni, sio kuhani, lakini anatajwa tu katika neno hili, katika injili hii, kuwa ni mtu mwema na wa haki. Anapewa zawadi kubwa ya kukutana na mkombozi wetu Yesu Kristo katika hekalu, na anapewa tunu kubwa ya kumpokea. Anambeba, anasema maneno mazito kabisa ya kiimani juu yake. Simeoni hamwiti mtoto huyu kama mtoto, au hamuiti kwa jina lake, lakini anamuita wokovu wetu na nuru yetu. Na huyu mtoto anapoingia hekaluni, kama nilivyosema, pamoja na kutimiza mila na desturi za Kiyahudi za wazazi wake, lakini pia ni yeye pia anayeingia hekaluni na kulitakasa hekalu. Sababu hiyo, sherehe hii ambayo sisi kweli tunashiriki siku hii ya leo imefumbatwa katika mambo hayo mawili. Kwanza, kwa watawa wote kushikilia na kuendelea kuona, kuiga hiyo taratibu njema ambayo ilikuwa ikifanyika ya Wayahudi ya usafi wa moyo, kama Bikira Maria alivyokwenda hekaluni baada ya siku hizo 40 pamoja na mwanaye. Sisi pia kwa maisha yetu na taratibu zetu tunapaswa kuwa wasafi wa mioyo yetu tunapomtumikia Mungu katika haki na kweli. Lakini Yesu anaingia pia hekaluni, anawaita na kutualika sisi sote tuingie katika hekalu. Na tunapoingia katika hekalu, tuingie katika hekalu kwanza la ndani ya moyo wangu na kuona kuwa mimi nafanya nini, mimi nikoje, na kujifanyia tathmini ya kina mimi mwenyewe kabla sijatoka nje. Uwepo wetu katika kanisa uwe ni baraka, uwe ni neema, uwe ni amani kwa kila mmoja wetu. Sasa tunapofanya sherehe hii, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupitisha mwaka mzima katika mwaka ambao tumepitia mambo mbalimbali ya kiroho na ya kimwili pia, lakini bado ametusimamisha na kuwepo hapa. Tunaahidi wazi kuwa katika siku hii ya leo kuendelea kumtumikia na kumpokea huyu Bwana katika maisha yetu, katika usafi kamili wa mioyo yetu. Na tunazidi kusali na kuombea miito mitakatifu katika kanisa ya upadri na utawa, ili yeye mwenyewe Kristo anayeita watu aendelee kuwaita vijana wengi wema na watakatifu ambao watakubali kuzitoa nafsi zao, miili yao, ili iwe sadaka safi, takatifu na ya kumpendeza Bwana. Kwa siku hii ya leo ni kupeana pongezi kwa kila mmoja wetu kwa kuwa bado tumeendelea kuwepo katika utume huu. Lakini tunapopeana pongezi, tuzidi kusali na kuombeana kila mmoja wetu, tuwe wavumilivu na wakarimu katika hayo ambayo tunayafanya ndani ya kanisa, hata kama tutakutana na hali ngumu. Kristo mwenyewe aliyekuwa msalabani tunayemfuata alipitia magumu mbalimbali, lakini kwa uvumilivu alifanikiwa kuiokoa roho yangu na roho yako pia. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu basi aendelee kutuimarisha katika miito hii, katika utawa huu, ili tuweze kuwa na amani na furaha ya kudumu. Tumsifu Yesu Kristo.